Haya ni maisha, na katika maisha tunaishi ndani yake. Natumia muda mwingi kufikiria, kwa nini nakuwa peke yangu? Kwa nini hawanithamini? Kwa nini wananiangalia tu? Ndipo nagundua hata kuzaliwa kwangu ilikuwa ni peke yangu, na nilipozaliwa kwa mama yangu nilianza kutoka hatua hadi hatua mpaka hapa nilipo. Nilipata marafiki wakakimbia, nilipata washikaji, ndugu, jamaa, sikuwaona tena, na sasa niko mwenyewe. Katika upweke huu nimegundua natakiwa kuwa mimi. Nikilinganisha ninapokuwa na marafiki zangu najikuta nipo weak, siwezi kufikiria. Katika upweke huu nimejikuta nikitambua mambo mengi. Wanadamu wanakupenda ukiwa na kitu, wanakuthamini ukiwa na thamani. Ndipo nikatambua nahitaji kuwa na thamani. Naomba nikwambie kitu kimoja, my friend. Binadamu wapo tu, marafiki wapo tu, mume mke yupo tu. Atakupenda kama ukiwa na thamani yako, atakuthamini kama ukiwa na thamani yako. Kwenye maisha hakuna wakati mzuri kama unapokuwa peke yako. Ni wakati sahihi wa kutambua wewe ni nani. Ni wakati sahihi wa kujua uanze wapi. Utatumia muda mwingi kufikiria mimi ni nani. Utatumia muda mwingi kujua unatakiwa kwenda wapi. Tofauti na unapokuwa na marafiki, mtacheka, mtafurahi, mtaenjoy. Wewe unaweza ukawa unaishi na kufanya mawazo yao. Hii ni tofauti na unapokuwa mwenyewe. Kama ulivyotoka kwenye tumbo la mama yako, ndipo utagundua natakiwa nirekebishe wapi, ndipo utagundua natakiwa niende wapi, ndipo utachukua hatua ya kutoka hapo ulipo. My friend, my friend, my friend, chukua hatua hapo ulipo, tafuta thamani yako. Marafiki kukutenga isikupe tabu, marafiki kukuondoka isikupe tabu, watu kukuacha na kutokukusamini isikupe tabu. Tumia muda huu kutengeneza thamani yako. Tumia muda huu kutengeneza uzuri wako. Marafiki, ndugu, jamaa watakuthamini utakapokuwa na kitu. Angalia mbele. Asante.